Hapa hivi tumechukuliwa kama kumba kumba, umeshaelewa? Yani ile tumetimba tu pap saa 11 jombi tumetimba hapo Gaza hivi. Kwanza sio kwamba labda ati ni aje, tulikuwa tunajidogonya zetu huko nani, wapi tena, wapi tena, wadudu ni wapi?
Magugu.
Magugu.
Tumetoka Magugu kwa nani?
Kwa mkatabazi arapisiwa
Mkataba.
Arapisio wapi?
Manyara.
Arapisio wapi?
Manyara.
Tulikuwa hapo hivi Fiade kwa mkatabazi. Sawa, mkatabazi ni kwamba tulikuwa hapo hivi tumeenda kuzindua daraja ile. Katika kuzindua daraja si tumetoka ile Jumatano, Jumatano na itimea
Night. Chikirimanga.
Jumanne usiku, umeshaelewa? Tulivyotoka ile tukaenda kufanya ile issue Jumatano, Alhamisi saa 11 tuko mtaa hapa hivi ndo tumeingia. Ile tumeingia tu. Yaani kabla hata tujabadilisha nguo na nini. Hawa hapa. Umeshaelewa? Wakatuchukua pale, kuna kwere gani tena jamani? Kwani kuna kwere? Akasema gare gareni hapo, tukapelekwa kwenye matope tukagaragazwa garagazwa.
Garagaza.
Yaani cheki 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 hivi hivi hivi, wadudu tumegaragazwa hivyo.
Yani
Aise, kwa nini wadudu tugaragazwe? Tumewakosea nini sisi?
Tumekosea wapi?
Tumewakosea wapi?
Kwani wao wamesema chanzo kikubwa ni nini?
Chanzo ni kwamba wametukuta sisi hapa hivi ndo tumeingia pale hivi sehemu yetu ile ndo makutano. Umeshaelewa? Ndo sehemu ya wadudu, makutano ya wadudu. Umeshaelewa? Sasa ile tumetoka safarini, lazima tukaeke makago yote pale. Tukiweka makago yote pale, kila mtu aende chocho yake, ajidogone kivyake, yani kila mmoja si ana kwake, ila makutano ni sehemu hii moja ambapo sio pengine ni kwa Goralia. Umeshaelewa? Ehe, umeshaelewa? Ehe. Sasa katika zile wametukuta pale hivi ndo tumetua, yani ile ndo tumetua tu, wakatunyakua mzee, yani ni mbata mbatani, yani unaona, sio kwamba labda eti ni aje mjomba wangu. Hii nguo ilikuwa ni piru yenyewe. Sasa tumeichukulia hapo Magugu hii. Hebu iangalie kama inafaa tena. Kosa gani? Si tumepelekwa kwa kosa gani?
Leo mahakamani tunaambiwaje?
Sikuna leo mahakamani tunaambiwa eti kwamba sisi hapa waja wachane na huyu.
Eti kwamba hali gani yenyewe leo tulikuwa tunacheza kamari. Hiyo kamari tumecheza wapi? Saa ngapi?
Mimi mwenyewe sijui hata kucheza kamari.
Moja kuchezea kamari, hata tunao mafamilia. Tumekosea wapi? Kwa sababu hata kama ni serikali yenyewe kwenye makampeni yenyewe tunaendaga, tunaimbishwa, tunaimba, tunasupport kila mahali. Lakini leo hii tunashangaa tumekuja tumeshikwa kama vile yani sisi ni wafungwa yani.
Kama kuku.
Tumeshindwa kuelewa kwamba sisi tumekosea wapi yenyewe.
unajua nini dadi? Unajua nini dadi? Sema unajua nini dadi? Unajua nini chali yangu? Acha machuli. Unajua nini? Kwenye raha tupo nao na kwenye shida tupo nao.
Kwenye shida tupo nao. Hiyo ndio kitu. Sisi hivyo hivyo ni kwamba si hatuwazi mawazo. Unajua kwa sababu gani? Yaani tukiwaza mawazo, mawazo atawazwa na nani?
Mawazo ajiwa.
Alafu si unajua si hapa hivi tunakula hadi hela ya kula yenyewe. Kwa hiyo hatuwazi.
Huko Rock Up mmekaa kwa siku ngapi mpaka sasa hivi? Mpaka mlipotolewa?
Wa mjazie.
Toka hapo tumekaa zaidi ya siku 5, tumefichwa, hatuonekani tuko wapi. Mwazando alikuwa atutafuta, ametufumania leo. Siku 5 nini tumekaa siku 5.
Ngoja.
Tumekaa
Kuja mwingine.
Na yani iko hivyo tu kwamba amini tu kwamba yani asipokuja Makowizi aikae Makonda lazima aje Rambo.
Kuja Makonda na kuja Rambo.
Maana ni kwamba akitoka Makonda lazima awe na mshirikishaji wake ambaye ni msanii wa wadudu, umeshaelewa? Katika zile lazima atakuwa tu amemwagiza Rambo Karambo, nani?
Rambo Karambo.
Fidovato.
AKA Fidovato.
Hivyo baada ya nyie kuchomolewa kwa dhamana na Fido Vato, Rambo kama Rambo ambao nyie mnamuita vile, ni lipi kubwa ambalo nyie amewaambia sasa?
Embu hiyo ajibu huyo.
Hebu tujibu.
Unajua nini kwanza? Acha nimpigie kwanza huyo brother salute. Halafu cha pili nakaa chini. Cha tatu kubala babake na muappreciate laana. Huyo mjomba katusupport. Yani kuanzia jana tumemtumia yenyewe ma message yenyewe alafu kwa machule laana. Wewe ogopa unaandika message hadi message inalia yenyewe. Wewe umeshaona message inatoa machozi? Ni machule hiyo kwanza naongea siwezi hata malizia. Malizia mwingine aisi.
Nani tena anaweza
Ubongi.
Sasa nikabofunga ndugu yangu kwa nini?
Nini?
Mimi na machufuli.
Usimuona kwanza nakwambia hivyo kwa nini?
Una haki ya kuongea. Hata ugaragazwe kama nani.
Kwa sababu ndogo wenyewe ama silvangu niliyopona hapo hivyo wenyewe mpaka sijaelewa kama hajofomba ni kwamba alipu mshahara au zenyewe. Hapa ndio kwanza nikachomo kwanza tena sasa mguu.
Limoni.
Umeona huko ni gani? Maana kwanza nauma kwanza hiyo limoni afu nimetoka zangu hapo gaza yenyewe.
Limoni.
Hata maviatu yenyewe hajaruhusu nivae yani.
Haya, yote tisa.
Mimi na macho.
Yote ni tisa. 10 tunamaliza kwamba saa hata mama zetu ni kwamba wane matumbo za uchungu, umeshaelewa? Yaani walikuwa wanateseka kwamba hao watoto ni kwamba wamezingua wapi. Kwa hiyo hii hapa, hebu tuwaulize tu mama zetu kweli kwamba sisi hapa hivi tunaweza tukawa tunazinguaga, yani tunadogonyaga si kitu yote. Sisi tunakaa ashpapi ekea ashpanga jomba. Sasa sisi tunafanya mambo yetu, alafu nini? Sisi tunajielewa, sio kwamba labda ni aje. Sisi ni wadudu ambao tunajielewa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.